Juma, nataka nisikie maoni yako ni yapi katika hili. Diamond alikuwa kule SA kwa Zari. Kuna video ambayo tangu juzi na trend ikimwonyesha anaongea na Zari, ni kuhusu masuala ya nguo sijui nini. Zari anavyoonekana ni kama vile yani ana macho yake, ongea yake, tunasema kama kuna kitu anajibebisha yani, unaona? So watu wakawa na wasiwasi pengine hapa kuna kutamaniana na kupendana kati ya wawili hawa. Wewe ile video ulivyoiona unaizungumziaje?
Kitanda hakizai haramu shekhe, na wawili wanapokutana hadui anakuona nafasi. Mzee Yusuf alishaimba. Kwa hiyo ma ex hakunaga ex haramu. Umeelewa vizuri eh? Macho yanaongea, mwili unasembezana. Yaani mwili unakingizana lakini macho ukionana unaongea. Kwa hiyo Diamond na Zari wameshakuwa familia sasa hivi, wanaangalia Zari ana mtu wake, Diamond ana Zuchu. Kwa hiyo inapofika kipindi wapo wawili, lolote inaweza ikatokea, kama haliwezi kutokea ni moyo tu, moyo tu. Kitu ambacho hakuna binadamu ambaye anaweza kuvumilia kiukweli. Kiukweli kama mwanaume lijali umuone Zari vile the way alivyo na upo peke yako, unaweza ukajiiba mguu wa kushoto ukasema wewe usinione kwanza, ngoja kwanza. Navuka mtaro huu, usinione. Yote inawezekana. Kwa hiyo tuwatakie kila la heri wale watoto wao wasigombane, maisha mengine yaendelee.
Sasa nilikuwa napitia komenti za watu wakawa wanasema Zuchu bwana, hapa hauna lako. Zuchu njoo umuone Diamond huku. Diamond kalegea kweli kweli. Unadhani kwa upande wa Zuchu, kwa unavyoona unavyomjua Zuchu, aliumia baada ya kuona ile video au pengine unahisi amechukulia kawaida?
Zuchu ni mwanamke ambaye anajiamini. Mimi katika wanawake wa Diamond ambao ninawafahamu mimi, Zuchu ni namba moja. Anajiamini, anajikubali, hakuna mwanamke yote. Sababu angalia zile ngoma ambazo zimepita kwa Diamond, angalia walivyo. Alafu yeye kasimama, binti mdogo, ana miaka midogo, lakini bado anatetemesha ndani ya nyumba. Umeelewa vizuri? Ogopa mtu hivyo. Mzanzibari yule kafundwa kafundika, mtoto wa kike anajua, na pale ndo hajaolewa shekhe. Yule ateteleki. Vita vyake ni ndani sio nje. Vita vyake ni vya ndani. Wewe unajua, wewe si mtu wa pwani, unajua mtoto wa kike anavyotakiwa kuwa. Unajua sio mtundu wewe shekhe. Ogopa mtu anapiga misamba hapa kwenye feni, kama jeksheni. Anatoka huyo, hataki yule, yupo.
Wanamuita kwamba ni king'ang'anizi, anang'ang'ania sana.
Sio anang'ang'ania shekhe. Bwana ndo anamng'ang'ania, Bwana ndo anampenda, Bwana ndo, yani umwambii ndo maradhi yake.
Pale Simba kafa.
Kafa katepeta kabisa. Yani akimuona tu kwa, yani yeye nafsi pororo, bwana Simba ule makucha yote anayaficha.
Unafikiri pengine Diamond ameona nini cha tofauti kwa Zuchu, kwa sababu amekuwa na wanawake wengi, ila pale ndio mnasema kwamba kafika. Kuna kipi cha tofauti amekiona pale?
Ni hilo swali atakuwa jibu yeye, lakini ngoja nijibu kwa mimi ninavyofahamu. Hekima, busara, nidhamu, mpole, anajua kuishi na watu, anajua kupika, anajua mapenzi, anajua kumuhendo bwana. Unatokaje sasa? Unataka nini? Sio mtu wa starehe, anajua kuitafuta hela. Ni mwanamke ambaye anaingiza hela vizuri. Unamwachaje? Unataka nini tena? Tofauti na hapo.
Lingine ambalo nisema nitakuuliza kwa sababu wewe ni mwanafamilia wa Wasafi pale, kulizuka story muda mrefu kati ya kuhusu Zuchu na Alia. Zuchu na Alia. Kwanza wale walikuwa ni marafiki wakubwa, lakini ikaja kusemekana kwamba kuna beef lipo kubwa limeingia katikati hapo na wale watu hawazungumzi mpaka sasa hivi. Hebu tuambie kidogo ukaribu wa Zuchu na Alia, mashoga hawa sasa hivi ukoje?
Hajawahi kuaga marafiki wale hata siku moja. Tangu Ali alikuwa kwenye media, Zuchu alikuwa
Juma alikuwa anasema wale wanaishi wote. Tumesikia hizo
hawaongo wanasema hajawahi kuaga marafiki hata siku moja.
Zuchu na Alia.
Hawajawahi kuaga marafiki. Walikuwa ni watu ambao wanafanya kazi kampuni moja, wakikutana sawa, wasipokutana sawa. Sababu kama mtu akopo na shoga yake na mainterview wagombani, wanagombania nini? Wanagombania nini?
Nasema kwamba sababu ni Simba.
Sasa Simba lini katangaza mpenzi wake Alia? Hajawahi kutangaza. Sisi wambea ndio tunaunganisha doti, lakini hakuwahi kutangaza, na wale hawajawahi kuaga mashoga hata siku moja. Picha hata mimi mbona nani watu wengi wanapiga, Salma Dakota anapiga picha na Zuchu, Adida anapiga picha na Zuchu, sijui nani.
Juma wewe.
Kwa hiyo ni vya kawaida tu, watu tunapenda kuunganisha unganisha tena. Alafu Diamond jamani, kila mwanamke mnasema katembea naye, kila mwanamke kaa naye. Huyu Diamond jamani, Atamuuliza madam
Jingine kubwa ningependa kusikia kutoka kwako ni kuhusu Zuchu na meneja wake Doris Mzirai, kwamba sasa hivi wanasema kwamba Zuchu afanye kazi na Doris, kwamba kuna shida imetokea, lakini wakaenda mbele zaidi wakasema kwamba sababu pia ni Diamond, kwamba Mondi katembea na Doris ndio sababu ilipelekea kwamba Zuchu na Doris kutemana.
nani? Walimwengu.
Ikoje hii?
Sio kweli bwana. Zuchu Nasibu atembee na Doris wakati anajua kabisa Doris meneja yake na Zuchu. Hapana, sio kweli. Kiukweli sio kweli. Ingekuwa vya ukweli ningesema ukweli, sio kweli.
Sio kwamba watetea Juma, sababu ni familia.
Hapana. Doris yupo kwa sababu mameneja wengi waga hawaonekane, wanakuwa nyuma ya. Kwa hiyo mtamuona
Doris tunamuona, ilikuwa ni kawaida kumuona Doris akiwa na Zuchu kwenye show zao, lakini hivi karibuni
Doris anaumwa, labda nikwambie anaumwa Doris. Kwa hiyo hivi karibuni mtamuona, kashatengemaa. Si unajua sasa hivi kuna vikorona hivi vipi vimeingia ingia.
hapo sawa basi, maana watu walisema mbona hatumuoni.
Hapana, hapana, hapana. Yupo, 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 yupo.
Jingine kubwa ningependa kusikia kutoka kwako ni kuhusu Zuchu na meneja wake Doris Mzirai, kwamba sasa hivi wanasema kwamba Zuchu afanye kazi na Doris, kwamba kuna shida imetokea, lakini wakaenda mbele zaidi wakasema kwamba sababu pia ni Diamond, kwamba Mondi katembea na Doris ndio sababu ilipelekea kwamba Zuchu na Doris kutemana.
Nani? Walimwengu.
Ikoje hii?
Sio kweli bwana. Zuchu Nasibu atembee na Doris wakati anajua kabisa Doris meneja yake na Zuchu. Hapana, sio kweli. Kiukweli sio kweli. Ingekuwa vya ukweli ningesema ukweli, sio kweli.
Sio kwamba watetea Juma, sababu ni familia.
Hapana. Doris yupo kwa sababu mameneja wengi waga hawaonekane, wanakuwa nyuma ya. Kwa hiyo mtamuona
Doris tunamuona, ilikuwa ni kawaida kumuona Doris akiwa na Zuchu kwenye show zao, lakini hivi karibuni
Doris anaumwa, labda nikwambie anaumwa Doris. Kwa hiyo hivi karibuni mtamuona, kashatengemaa. Si unajua sasa hivi kuna vikorona hivi vipi vimeingia ingia.
hapo sawa basi, maana watu walisema mbona hatumuoni.
Hapana, hapana, hapana. Yupo, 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 yupo.
Daddy, chill.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.